Jomba nikwambie kitu. Jomba nikwambie kitu, kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si unajua mimi nakuanga mtu wa fact. Ah, jomba kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. Sasa jomba, mimi usemanga hivi, mimi usemanga kila mtu ni goon. Kila mtu katika hii maisha ni goon. Sasa inategemea venye goon wako unatumika. Hapo ndo inakuanga tu tofauti wa venye goon unatumika. Lakini kila mtu ni goon wa mtu mwingine. Kila mtu ni goon. Tofauti ya goon wa politician ni au wanalipwa kwenda kutukana mtu mwingine kwa podium. So not the different of politician, goon politician na goon raia. Goon politician analipwa kuenda kutukana mtu kwa podium na hiyo inaisha hapo kwa podium, lakini goon raia anapewa pesa kwenda kupiga jirani yake, anapewa pesa kwenda kupiga yani mtu wa karibu wake. That is the different of which goon wa mtaa yeye anapewa mapanga, bunduki na mawe, lakini goon as politician kama goon hao anaenda kwa podium kutukana mtu mwingine. Ukitaka kujua kila mtu ni goon, angalia Uhuru akiongea, Uhuru akiongea na Ruto akiongea, ndo hapo utajua sasa politician pia ni magoon, lakini hao wanatumika kwa njia mzuri. Just kuna goon wenye wana defend William Ruto of which hao wanalipwa na William Ruto, na kuna goons wenye wana defense Uhuru Kenyatta of which hao wanalipwa na Uhuru Kenyatta. Lakini sasa kuna goons zenye nyinyi mnalipwa uende upige ndugu yako, uende upige rafiki yako, uende upige jirani yako. That is the difference. Nyinyi mnapewa mapanga, mnapewa mawe na bunduki, lakini hao wanapewa tu pesa kwa podium, kwa social media kutukana mwingine ama kudefend mwingine. Sasa I hope mmejua the difference, but all in all, sote wote, kila mtu ni goon kivyake. Hata hapo mtaani kila mtu anakuanga goon. Sasa inadepend venye wewe unatumika kama goon. Tulisema kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna chi.